Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Don't even talk to me.
Tony, just listen.
Just.
Tony, don't ignore me. Tony, acha niongee na wewe.
Ulijuaje niko kina Alisha? Mbona ukanifuata huko?
Mtu akitaka kukupata, afuate tu Alisha. Juu nashindanga na yeye. Sitachokoza Alisha tena. Nitakuamini, sitakusumbua. Usiniache.
Tony, umeoa sasa. Sitaki kusikia au kuona ukiteta tena.
Mom, why would you force this woman on me? Like, why? Why would you do that? Listen, Mom. Najua umenilea. And I really appreciate. And trust me, I will repay every kindness. I will. But just, would you just listen?
Mbona huwezi jifunza kunipenda vile wanaume wanapenda mabibi zao huku nje?
Nimejaribu nisiweze. Nadhani duniani nimebarikiwa kumpenda mtu mmoja peke yake. And that's Alisha. Nonsense.
Hello, Rose. Lazima unisaidie. No, your mom is forcing me to give up Lil Rose based on the contract that we signed.
Sioni nitakusaidiaje hapo.
Nani alikusaidia kumfukuza Alisha mpaka umpatie Tony?
Badala ya kunisaidia umeharibu kila kitu. Mama amejua Tony haniongeleshi. Hata ningependa kusaidia siwezi.
Son, I promise you, I will make sure your future is free from worries about money.
Mr. Mike amekuja. Unaweza kuniachia ofisi yangu sasa.
Mr. Michael, karibu sana.
Oh, asante.
Karibu, please.
Thank you. Thank you.
Have a seat. Pole sana nimekufanya uje mpaka huku.
No, no, no. It's okay. I don't mind. In fact, napenda sana kutana na potential client outside the office.
Can I offer you something to drink?
Water.
Water.
Maji ni uhai.
Ndivyo nasema.
Excuse me, Dana.
Just wanted to know kwa nini unataka kuuza Lil Rose na juzi juzi tu ulikuwa na hamu sana kuinunua.
Nitakwambia, lakini naomba iwe siri yetu.
For sure.
Mother-in-law wangu amepatikana na kansa na iko stage mbaya sana. Alafu father-in-law naye amekesha pesa zote katika projects za Banda Group. Sina budi ili kuwasaidia.
Pole sana. But I'm sure they're lucky to have an amazing daughter-in-law kama wewe.
Asante. Lakini naomba hii iwe siri yetu please.
Don't worry. In fact, us guys, my partner and I were ready. We can wire the money anytime.
Na contract iko tayari?
Yeah, iko tayari, my partner iko nje. We are good to sign.
Please, mwambie aje ndani. Yeah.
Hello? Choni hajanipigia. Na usinisumbue na simu. Aya, harakisha sema. I have a lot to do.
Mr. Michaels is my partner.
You promised. You promised me this will be our secret.
As a creditor of Little Rose, I'm required to be informed. Thank you, Mr. Michael.
You're welcome.
Diana, calm down. Contract uliosign na Rose ndio hii. Ulichukua 10 million. Ukaahidi you will pay every month. Mpaka leo hujalipa chochote.
Madam, nilikuwa na emergency.
Najua. Mother-in-law ana cancer. Father-in-law is a good friend of mine. Wataniambia ukweli, hawezi kudanganya.
Madam, please, please.
That's my phone.
Hakuna haja ya kuwapigia. Nitakwambia ukweli. Mother-in-law si mgonjwa. Mimi ndo nahitaji hizo pesa.
Kama vile ambavyo ulidanganya shareholders na Mr. Michaels kwamba mimi sina uwezo wa kumanage kampuni na pia sina uwezo wa kupata funding.
Madam, samehe tafadhali.
Sijamalizana na wewe. Eh? Najua hivi sasa unataka kununua Little Rose behind my back. Eh? Nitaimiliki mimi nakwambia.
Hivi wewe na akili zako zote wafikiri waweza kununua Lil Rose na 10 million? Unless uwe na 30 million. Upo?
Soma contract. It's very clear. Yeah? Inasema kwamba if you don't pay the money that you owe, Rose can acquire Little Rose at half the market price. Isome. Half the market price, young lady.
Madam, madam, please. Tafadhali. Nakuomba. Pole, pole, pole. Madam, madam, sikiza. Tafadhali. Nimepoteza kila kitu. Lil Rose tu ndo nimebaki nayo. Usinipokonye please. Please, nisamehe.
Biashara ni biashara. I will send my lawyers to discuss something else with you.
Madam, madam, please. Madam, madam, please.
This chapter is closed.
Ni nini?
Nitakuachia kila kitu. Queen Pala, Lil Rose, Bandas, kila kitu please. Niachie tu Tony.
Sikuelewi. Kama wataka kuwa na Tony, ongea naye mwenyewe.
Aniongeleshi, anataka divorce.
Siwezi.
Ongea na Tony.
Kiusumu.
Tony. Tony.
Yeah, say something.
Nimekuuliza. Rose alikuwa anakuulizia. Umempigia?
Amekwambia nini?
She's just so worried.
Usimsemee. I know Rose. She can be so mean.
Hata kama unachukizwa vipi na hii ndoa yenu, mtafute, mtatue tofauti zenu.
Nalojua ni kwamba lazima nimwepuke.
Si rahisi hivyo.
Listen. Nimebook tickets za kwenda States. Here.
Rose na mama wanajua. Rose hajapona. Na akiteleza tena alemewa na ugonjwa, mama hataki ifike hapo.
Na mimi pia sitaki ifike hapo, lakini I have to put an end to all this.
It's not that simple.
Sikiza Alisha. Tukiwa kule ng'ambo, mimi sitajali watu wanasema nini huko. So please, twende tukaanzishe maisha mapya.
Haiwezekani.
Ah, basi wewe watakaje? Wataka nchi gani? Just mention the country and I will make it happen.
Haihusiani na hiyo mambo.
Basi ni nini? Ni nini basi? Sasa wageuka waangalie wapi? Ni nini? Ni nini? Oh.
What happened to Rose?
Tumeambiwa ni meltdown. Tony, give them time.
Tony ako wapi? Niko wapi?
Miss, tafadhali kuwa mpole.
Tafadhali tulia, relax.
Daktari, nini mbaya?
Alisha.
Rose, mbona unanitatiza? Hebu niangalie vizuri. Mimi ni mamako, si Alisha.
Tony wangu ako wapi? Siwezi ishi bila yeye.
Rose, ni nini?
Nitaongea na mam akupatie chochote unataka. Niachie tu Tony.
Rose, kwani kumetokea nini?
Nilikosea kushirikiana na Diana. Sitarudia tena. Please don't fail me.
Rose? Rose.
Mume wangu ako wapi? Tony wangu ako wapi? Umemficha Alisha. Tony ako wapi? Eh? Ah.
No.
Ni wewe.
Yeah, it's me.
Please help her get some rest.
Yes, thank you, doctor. Yeah. Nurse, thank you very much. Rose.
Alisha anataka kumpokonya Tony atoroke na yeye ng'ambo. Nifanye nini?
Rose, Alisha hawezi kufanya hivyo.
Nisaidie, ma'am.
Okay, nitakusaidia. I promise.
Rose, sitaenda ng'ambo. Nitakaa huku.
Simwamini, ma'am. Mkanye.
Mimi nakuhakikishia hawezi. Okay? I think she needs some rest.
Rose,
My husband.
tafadhali pumzika, umechoka.
Usinitoroke.
Siondoki, niko hapa hapa.
Thank you.
Ni hivyo kwa sasa.
Mama, unahisi vipi?
Rose anaendeleaje?
Amemeza dawa na amelala. Doc ananiambia uko na high blood pressure. Utabaki for further observation.
Hapana, mimi niko sawa. Nataka kumwona Rose.
Rose ako na Tony.
Una hakika?
Ako sawa. Wewe ndio unafaa kupumzika ama unataka kwenda huko kumwangukia?
Oh. My stubbornness ruined the two kids I raised. Pole, nimekukosea.
Ah, hata usiombe msamaha. Vile nilikuwa chini, ulinishika mkono. Nisingempenda Tony.
Hapana, wewe na Tony mnapendana kweli. Nilikosea wapi?
Doc ameniambia Rose anaweza pona, bora aepukane na stress.
Na hiyo blow amepata kweli anaweza kupona?
Yeah. Niko na idea. Tumjaribu.
Kweli?
Tumjaribu tuone kama anaweza kupona. Just trust me.
Kiusumu.
Vile alishirikiana na Diana kukuframe. Nadhani anastahili kila kitu anapitia sai.
Naweza kumwachilia Rose. Lakini siwezi kukaa tu nikiona Michelle akipitia mambo magumu kwa sababu ya Rose.
Una roho nzuri. You always put others before yourself.
Utanisaidia?
Nitajifanya tumerudiana. Ilhali hiyo ndo ombi langu.
Alex, usitawaliwe na hisia.
Alisha, I hurt you.
Kwani hiyo itakuwa amerudiana tena?
You have no idea how sorry I am. Nipe nafasi nyingine. Alisha, nitakusaidia. Tutajifanya tumerudiana.
Where did I go wrong as a mother? My daughter is in love with her brother. The other one is almost going bananas, and the brother can't get his life together.
Yes, hello, ni mimi. Nataka tuonane. Na nitakwambia pale ambapo tutakutana.
Ah. Kumbe walikubadilisha kwa kuleta huku. Nimeenda kule nimekutafuta sikupati.
Tony. Tony wangu. Ngo unanipenda kweli? Mbona unasaidia Alex na Alisha? Mkatae Alisha.
Rose, tulia. Sikuja hapa kumwona Tony. Nimekuja hapa.
Mwambie ukweli. Ukweli utakuweka huru.
Alex and Alisha are right here. Why don't you believe it?
Ni ukweli?
Yes.
Basi pia mimi na wewe tunaweza rudiana kama wao.
Of course. Two couples and maybe some babies in future.
Phew. Basi hakuna haja ya kuwa na hofu.
Rose, I brought your pills.
Tony, saidia maji. Nifungulie.
Umevuka mipaka. Hujua tuko tumeelewana hivyo. Mpaka ukanipeka.
Si ulikuwa unataka hiyo show iaminike ama? Na wewe ndio uliniitisha usaidizi.
Sawa, pole, lakini mimi sikuwa najua utafika hapo. Alafu ukaanza kuongea about babies.
Najua unamjali Tony sana. But umefikiria Rose atakuwa mgonjwa for a while na Tony lazima kuwe hapo?
Usiongee vibaya kuhusu Rose. She's been through enough.
Umeelewa vibaya. Namaanisha Rose ndio mtu ananisaidia kurudiana na wewe.
Unaongea mingi sana.
Sijali maneno yako. Nina imani kuwa siku moja tutarudiana.
StarTimes. Enjoy digital life.